Kinachoendelea Avic Town kwenye kambi ya klabu ya Yanga unaweza ukasema ni zaidi ya burudani kwa wale ambao wanatazama mazoezi ya klabu hiyo, wanaenjoy sana kile ambacho kinafanyika na kinafanywa na wachezaji. So ukiangalia ni matukio mengi sana yanatokea pale uwanjani ambayo yanafurahisha, lakini pia yanawapa imani mashabiki wa klabu hiyo kwamba klabu yao itaenda kufanya vizuri kwenye msimu unaokuja, kwa sababu wachezaji wote ni kama wana positive vibe, yani wanajituma, wanafanya mazoezi kwa ajili ya klabu na wote ni kama wameshajua lengo la timu hiyo au plani za klabu hiyo, so wanafanya mazoezi kwa malengo makubwa sana. Na ukiangalia mapema tu leo Faridi Musa amemkabidhi Clatous Chota Chama jezi yake, yani namba 17. Wote tunajua Clatous Chota Chama jezi yake ni nambari 17, hata kote huko anakopita hiyo ndo jezi yake anayovaa. Sasa alipokuja Yanga, jezi hiyo ilikuwa inamilikiwa na Faridi Musa Malik. So kwa maelezo yao wote, Malik anasema kwamba Clatous Chota Chama alimfuata Faridi kumwambia anamuomba kama inawezekana amwachie hiyo jezi, na anadai alienda kwa heshima, kwa kumheshimu sana, na ndio maana Faridi Musa amefikia huo uamuzi wa kweli kumwachia hiyo jezi. Lakini pia amedai kwamba pia uongozi ulijaribu kumface Faridi Musa, kitu ambacho walikichukulia kwa ukubwa kwamba wanathamini kwamba ndiyo yeye ndo alikuwa anaivaa hiyo jezi, lakini mchezaji aliyekuja hiyo ndo jezi yake ambayo anaipenda kote anakopita anaivaa. So Malik amekubali kubadilisha jezi na kwenda kuvaa jezi nambari 12 ndo ambayo atakuwa anaitumia, na hiyo jezi nambari 17 anamwachia Mwamba wa Lusaka. Na Chama pia amemshukuru na amemshukuru sana Faridi Musa kwamba amemheshimu, yani amemheshimisha sana, na pia anasema yani si kitu cha kawaida kwa mchezaji ambaye ameitumia hiyo jezi takribani muda wote ambapo yupo kwenye hiyo klabu, afu mwisho wa siku mtu akaja ndani ya muda mfupi tu na akamkubalia kumwachia jezi. So amesema ni heshima kubwa sana ambayo Faridi amemuonyesha Clatous Chota Chama, kitu ambacho kinampa matumaini au kinampa vibe, yani vibe la kwamba kuipambania klabu na kumwombea pia Malik, wote wawili wawe na msimu mzuri watakapoanza kuipambania klabu hiyo. So hicho ndo kiliendelea Avic Town. Lakini pia ukiachana na hilo, Yanga wanafanya mazoezi. Hayo mazoezi yao wanayoyafanya, kuna wachezaji mmoja mmoja wanafanya vitu vikubwa sana. Ukiachana na Aziz Ki, Pacome Zouzoua, lakini Chama ni mtu hatari sana. Chama amepiga goli moja ambalo naweza nikasema kama ulitazama mechi ya nusu fainali kati ya Spain na France, goli alilofunga Yamal, yule mtoto yule dogo mwenye miaka 16, yule winga wa Spain, lile goli alilowafunga France ndo ambayo anayafunga Chama huko Avic Town. Sasa imekuwa ni kivutio kikubwa sana, ni kivutio kikubwa sana. Watu wanaenda kuburudika kule, wana stress zao, wanatoka wanaenda Avic kwenda kuangalia mazoezi ya klabu hiyo ya Yanga. Huyo ni mmoja tu, lakini pia kuna mengi ambayo yanafanyika huko, wachezaji wanafanya mambo makubwa sana. So naamini mashabiki na wanachama wa Yanga wanatarajia mambo makubwa sana kutoka kwa wachezaji wao, hususan kwenye benchi zima la ufundi, kwa kile ambacho wanategemea kinaweza kikaenda kufanyika na kikazaa matunda makubwa sana kwa klabu yao. So tuendelee kuwaombea Yanga, lakini pia timu zote ambazo zimeenda kambini mpaka sasa hivi wapo pre-season, Simba, Azam, wote timu zote Prison, Coast, yani all teams ambazo zitakuwa kwenye ligi kuu msimu ujao, uwe ni msimu mzuri. Na pia tukiangalia leo pia Azam wamezindua, Azam TV wamezindua vyombo vyao vipya kwa ajili ya kuonyesha mpira. So ni burudani tu, yani msimu ujao itakuwa ni burudani. Uwanja wa Mkapa pia VAR imezinduliwa kuonyeshwa kwenye michezo kadhaa ambayo itaweza ikawa na utata mkubwa. Kwa mfano michezo ya Simba na Yanga, VAR inaweza ikatumika, au Yanga au Simba na Azam pia inaweza ikatumika VAR. So ni jambo kubwa ambalo linaonyesha ni jinsi gani ambavyo Tanzania kimichezo tunakuwa, na hilo ndo ambalo linatakiwa liwe hivyo ili Kuonyesha kuendelea kukua kwa michezo yetu. So hicho ni kitu ambacho nimeona kama kuna kitu ambacho Yanga wanaweza kawa nakitengeneza kwa sasa hivi, basi ni hawa wachezaji ambao wamewasajili ambao wote ni class kweli kweli, na wakikliki kwenye mfumo basi nahisi wapinzani wajiandae kwa msimu ujao kuumia kweli kweli.